Evening, ladies and gentlemen, it is my great hope that you're fantastic, bombastically. Kila kitu kiko all right kabisa. Karibu tena katika mpango mwingine tena wa Crazy Comedy ndani ya KTN. Mavitus na majambos na majambos na mavitus kama kawaida. But in the meantime, help me welcome the host of Crazy Comedy, one and the only one, Fred Omondi.
Karibuni sana. This is the KTN Crazy Comedy. We are in that Christmas season and you can see guys shopping, wana shop pale, pia mimi niko na jivinjari. We have a crazy show lined up for you and we have Khalid among other people. Karibuni sana. Kumbuka on Friday, yani Friday I'll be giving guys, the first 100 guys wa kwa kuja KICC, they'll be getting tickets for 400 shillings. Sasa be among the first 100 guys. Otherwise, we call it the Crazy Comedy Show. Stay tuned.
Watu wa Nigeria sijui, they have a very hard time, especially the hawkers. Unajua kuna juju, juju.
Ehe, ehe,
Unajua I went with my bro to Nigeria.
ehe.
Sasa unapata mende. Hawker anataka kukuuzia dawa ya mende. Mende iko tu hapo. Ana spray, hey, come customer. This one kills insect pop. Okay, papa kuna Nigeria, kuna gani ile?
Ah, hiyo ni pop ya Kinigeria.
Pop ya Nigeria, sawa.
Huyo ni Mnigeria aliishi Kenya akakuwa deported.
This one kills. So anataka kukushow, ana spray umbu, tsi, umbu iko tu. Tsi. Hey, so you thought I was going to die at my age, God forbid. Oh. Hiyo ni umbu. Unapata Nigeria, mwizi anakuja kuiba TV kwa nyumba yako. Mwizi ameiba TV, mwenye nyumba anamwambia, ah, stop now. Go with the remote, eh? That TV you're taking is a human being. The remote are the legs. If he decides to come back, will you carry him in the back?
Alafu unajua Nigeria, they are very interesting, eh?
Eh.
Ile saa ile anataka kwanza movie zao. Saa ile unacheki hiyo soundtrack. Hebu nicheze ile soundtrack hiyo. Wachana na hiyo ya juu, hiyo anakam kufanya kitu mbaya, anakuja kuweka poison ya uwe brother yake.
Ah. Tidin, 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 tididididin.
Alafu iko na ile chi tu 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 chi.
Ah, sawa. Sasa ni wewe utafanya ama ni mimi nitafanya?
Sawa, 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 sawa.
Sawa. Ti, tidididin, tidin, tidin, chi, tidididin, ti, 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 tidin, tidin.
Alafu anajificha na hakuna mali ya kujificha.
Tiri, ti, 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 tish, tish. Tunywa, tunywa
Anatoa hiyo poison. Anaimwaga.
kwa chakula.
I want him to die. He will die.
Eh.
Anaikoroga. I'm telling you he's going to die. Let me test if it has touched.
Andika imeshika, if it has touched.
If it has touched.
Hapo umetudanganya. What does it mean if it has touched? Wait, wacha kutranslate vitu directly.
Oh, I'm telling you, that is what it happens in and then now, when you go to Nigeria, Oga, I tell you, if you go to Nigeria, we went to Nigeria kwa restaurant.
Eh. Eh. Tell me. Eh.
Then we ordered for food. Chakula ikakuja, I was like, okay, I want eggs. Okay, Oga. Akakuja akaleta mayai akaweka hapo.
Eh.
Nikamuita, Oga, come now. Why are my eggs small? Akakuja akaiangalia, ehe. Your eggs are small, eh? Look at me. I say, look at me. Do I look like a chicken? Did I lay those eggs? Did I lay them? Ehe. Eat. Eat now. Na unajua hata inzi ikianguka kwa soup, umuite Oga, a fly has just fallen inside my stew. A fly has fallen. Ojigbane, plain soup is how much? 500 naira. Fly in soup is how much? 1,005. Yeah, you have to add 1,000 naira because there's a fly inside.
Imagine Jeff being a high school teacher. Can you imagine that? Then Jeff ako on duty na ana patrol kwa corridor, anapata student. Kijana, kuja hapa. It's only a Monday and your shirt is smoking dirty. Lala chini. Anamuingiza, Hwa! This is Murang'a Boys. Hwa! Where we are. Ha! All caning. All the time.
Unajua umeongea juu ya tukiteremka, umeongea juu ya mashule.
Ehe.
Na unajua mimi nilikuwa shule ya, the school was so remote.
Aya.
Our school motto was ukitoroka utaenda wapi? Juu ilikuwa ocha.
Hiyo ni kali. Jirani wangu anaitwa Wafula. Mtoto wake alikuja kwambia, tati, tati, kuku inataka kutaka mayai. Baba akasema, ai, usiwache hiyo kuku itake mayai, fanya hivi, kimbia uilishe maji moto. Nikamuuliza, kwa nini Wafula? Ndio itoe mayai boil. Unajua, the Muslim ladies, but they are the most decent and the most disciplined. Na wanafunganga, so you know it, mpaka macho tu pekee ndio inabaki, macho tu. Sasa kuna dem amenihanda tao, habari gani Omondi, we anakumbuka mimi. Unakumbukaje na amefunga? Pole sikumbuki. Hapana, kumbuka mimi, angalia mimi kwa sura. Seriously, na amefunga hii. So namwambia ati hebu fungua kidogo. Hapana, we hapana, tambua biubui.
Alafu unajua walienda photo session, wamevaa hivyo, wako kama 50.
Ehe.
Wamesimama, ndio huyu Halima hapa. Unamuona ndio unashangaa haya. Na wote wamevaa buibui same za black na wamefunga hivyo na wanajuana.
Hey Moha, saluti bana. You are my hero. You know, I used to ask myself a question. If Moha, kama Moha angekuwa konda. Angekuwa konda tao. Imagine tu vile anaita wajamaa waingie gari. Gari linaloenda kwa sasa sio ingine bali ni gari ambalo liko mbele yangu. Na ikiwa unataka kwenda mlimani, nalipa shilingi 30. Na ukitaka kwenda Kenyatta ama Ngumo, unalipa 40. Dukuduku zetu zaonyesha kwamba pale mbele kuna polisi wanalinda doria, na huenda tukakesha korokoroni. Yeye pigia makofi Moha. So matatu walikuwa wamegoma, and for now wamerudi. Wale watu nawaonea huruma sana ni watu wa Rongai. Huko sio Nairobi, pale Rift Valley. Huko kwetu. Nasema huko kwetu Rongai. And fine, wakati matatu ilikuwa shida, they were just wanakuja kwa mguu mpaka huko. Na wale walikuwa wamezoea at this Masai. Na unapata jamaa alikuwa amekaa Nairobi. Hiyo day anaweza kuwa amekuja na mguu, lakini akifika Nairobi anaambia jamaa wale wa ushago, wewe unajua mimi unajua Nairobi sana. Ukitaka kila kitu anapatikana Nairobi. Akitaka nunua gari ananunua Nairobi. Akitaka nunua nyumba Nairobi. Hata ukitaka kununua mtu unanunua Nairobi. Nikamwambia Masai, wewe wacha kutudanganya. Hakuna mtu ameuzwa Nairobi. Jamaa kajam, hai. Kwani wewe hajapita pita hapa na pale, anaona mahali ameandikwa the people he sold here. The people he sold here. Kwani people sio watu? Kuna sentensi fulani ukiziandika halafu unaambia watu wengine waisome, maana inabadilika. Kwa mfano, nikiandika sentensi, wewe kijana harakisha uje hapa. Hiyo sentensi iko very clear, kila mtu anaelewa. Fanya makosa, waambie Mheshimiwa Kibaki asome hiyo sentensi, maana itabadilika. Kwa sababu atasema, wewe kijana harakisha uje hapa. Ya, maana inabadilika. Na sio sentensi peke yake. Kuna song fulani, kuna wimbo aina mbalimbali. Ukiziimba, halafu ambie individuals, watu fulani, imba hii song. Utasikia maana imebadilika. Sipendi kusumbua DJ, lakini we have this song. Iliimbwa na Matonya. Inasema Hanita. Hanita, Hanita wangu. Kila mtu anajua hii song, kila mtu anajua. But wacha naulize swali. Ikiwa hii wimbo umeambia mtu kama Leonard Mambo Mbotela aimbe hii wimbo, Kwanza kabisa utafikiri anakariri shairi. Utasikia akisema, Anita, Anita wangu, yelele yelele, siku zinapita, siku zinapita, urudi nyumbani tuishi pamoja.
Maboi Waluya hawakuangi romantic, hawajui kukatia dem. Unaweza pata boy Mluya amekuta dem, anamdescribe na wealth yake yenye iko nyumbani. Sema matamu. Nakwambia nikiona hizi miguu nakumbuka mioko zimeanza kumea nyumbani. Ai, we, nikiangalia hizi chakula za watoto nakumbuka avocado huko juu bado sichafuna. Kumbe uko na meno smart hivi. Hata mahindi ya GMO iwezi fika.
It's our own lives, our own lives. Yeah. It's our own lives, our own lives. Yeah. All other Kenyans love one another. Why don't you like it? All other Kenyans love one another. Why don't you like it? Ewe mwanasiasa, hata mama mboga, vijana wote, come together as one. Ewe mwanasiasa, hata mama mboga, vijana wote, come together as one. David Rudisha, McDonald Mariga, Wakenya wazalendo, Dedan Kimathi, Wangari Maathai, they made us proud. Ewe mwanasiasa, hata mama mboga, vijana wote, come together as one. Ewe mwanasiasa, hata mama mboga, vijana wote, come together as one. Come together as one. Look at the children playing together. They live in harmony. Look at the children playing together. They live in harmony. Ewe mwanasiasa, hata mama mboga, vijana wote, come together as one. Ewe mwanasiasa, hata mama mboga, vijana wote, come together as one.
What do Nyanza people love? Tablet. Unajua kuna mtu wa Nyanza alienda kucomplain kwa police station, "Excuse me officer, as I took my wife and kid to IMAX, my wife lost her eyelashes and my daughter lost her iPhone." Alafu officer akasema, "So what should we do?" Akasema, "Anyway, haina was." So watu wa Nyanza ni watu wa I. It is called the I society.
Oh, I society.
Watu wa Western tutawapatia gani sasa? Eh? Lakini yenyewe hata kama mnasemanga ati tunawaingilia, tuachie tu hapo.
Ni ukweli because you see, mimi ni Mluya. Nimegrow now. By the way, najua saa kama saa hii tulikuwa tunapanda train December 1st mpaka Butere.
Ehe.
Na unajua one interesting about Luyas, kuna siku tuliamua kuenda Mombasa.
Ehe.
Tulisema uncle yangu alikuja akasema, "Ah, sasa hata nyinyi mnataka tu tulikuwa tunaenda nyumbani kila siku, hatutaona vile ocean inakaa chamani. Si tukaone ocean kidogo." Tukaenda. Akapanda feri. So tuko kwa feri, Feri inaenda, feri inaenda, akaibiwa wallet. Alisimamisha feri. Dereva wa feri, simamisha hii kitu hapa kwanza, simamisha. Ule mtu amechukua wallet yangu. Ule mtu amechukua hiyo wallet, nawambia arudishe, ama ndafanya ile kitu nilifanya 1974. Jamaa mmoja hapo kwa feri akasema, oya jamani, rudisheni huyo jamaa wallet chake, mwajua toka Western mtala nyasi. Wallet ikatupwa chini, akaiokota akaiweka, akaangalia pesa zote za ankoli yangu zilikuwa, akaiweka kwa mfuko. Huyo jamaa akauliza, oya, ulifanya nini 1974? Ah, unajua nilikuja Mombasa 1974 nikaibiwa wallet, nikatembea mpaka Nairobi. Have you guys ever seen an Indian comedian? Hawako, kwa sababu watakuja kwa stage. Give it up for Patel. Okay, DJ, that is good. Okay, just chill out. Okay, now let me tell you one thing. Let me tell you one thing. But before I tell you that thing, 50 other guys come from nowhere, they start dancing. The whole show. Na ni stand-up comedian. And I came to realize you can never cry while watching an Indian movie, no matter how hard you try. No matter how hard you try. So this day, nilikuwa live. So nimekaa, naona hizi Indian soap. So the guy was about to leave the chick, and it went something like this. Chadli hapati hey wachiloho. I'm leaving you. Nahi, nahi Patel, don't leave me. Chadli hapati ho here. I am leaving you today. I am so fed up with you. I am begging you, Patel. Chadli hati copy hale hai. Actually, my tears were here. My tears were balancing. I was about to cry. So the camera shifts to Patel. 50 other guys come from nowhere.
Hey.
They dance maka soap inaisha.
But unajua Indian akunanga ti best movie award.
Yeah?
Wanga ni music award zote.
I tell you, Indians, eh?
Juu movie zao ni music.
By the radio presenters ukuwa na shida watu wa Western wakiwapigia sana, eh? Sasa wewe ni radio presenter.
Ah, all right, barabara kabisa ndani ya Radio Maisha. Ehe.
Ni kaptit.
Oh, hiyo ni yangu ama ni yako?
Ni ya radio station.
Oh, na radio station ni mimi.
Sio? Si ndio? Sasa si wewe ndio ulie.
Oh, sawa.
Naona hiyo chuma imeanza kufanya brain yako irust. Oh. Hello.
Hey, hello, barabara kabisa.
Hello.
Nani mwenzangu?
Hello.
Nani mwenzangu?
Hello. Hello.
Nani mwenzangu?
Hello. Unanisikia yako?
Nakusikia, nani mwenzangu?
Oh, mimi naitwa Wafula.
Ah, karibu sana Wafula, unapiga kutoka wapi?
Natoka kutoka Khwisero. Khwisero hapo sema Khokho branch.
Ehe.
Sasa nilikuwa nataka hii wimbo ya Tna.
Ya?
Ya Tna. Huyu jamaa anaitwa Tna.
Tana nani jameni?
Tna, uchucha bwana, wewe ni mtu mtangazaji msimu wa redio uchui Tna ni nani?
Nani nani?
Huyu jamaa ameimba hii wimbo ya una masuruali mingi kwani we ni polisi.
Oh, tuna DNA.
Sasa anamaanisha DNA.
Hiyo ni kali.
Nilikuwa nafikiria Mohamed, na unajua nika 1GB. Ako tu hapo tu amefinywa katikati.
Ah, wacha kuharibu jina Moha. 1 GB it's two way weighty.
Oh, hata pia wewe ni 10 KB.
10 KB. Mimi at least nimeongeza.
Unajua anaweza chungulia kwa keyhole hivi na macho zote mbili.
Hey. Lakini Moha anaambianga watu kukonda ni swag. As in, it's swag. Angalia Barack Obama, Giuliani, who else? Snoop Dogg, who else?
Wewe unafikiria mbona yeye akienda kuripoti, mbona yeye utembea na wasema waida, ndio akisikia breeze na kam anamshika.
Breezy ziende na.
Hapa naweza enda unamcheki tu, oya, ndio huyo mimi naenda. Naenda bana. I grew up in Eastlands, by the way, and my sister Went for an interview.
Ndio hiyo.
Unajua Eastlands tulikuwa tumezoea kupanda matatu mpaka tunasimama hapo katikati. Tunasukumwa hivi, mtu amekaa hapa, unamsimamia, so mtu amekaa hivi. Juu umekaa hapo. So akafika kwa lift. Tumezoea kupanda matatu zimejaa by the way. Akaingia kwa lift. Sistangu anaenda interview 14th floor Post Bank. Akafika lift ndio ikafunguka. Ping, akaambiwa, ah, madam, lift imejaa. It's okay, nitasimama.
Jumezoea kusimama.
So amezoea kusimama.
Look at our politicians. They have children in schools. Martha Karua akona mtoto shule. Kalonzo akona mtoto shule. Ngilu, I imagine how embarrassing it might be for the kids because of what the parents do on TV. Now, kesho shule, following week, you are the talk. For instance, mwalimu anakuja.
Where is this? Where? I thought I said all of you to come here. What are you doing there, Gladys Karua?
Mtoto wa Karua.
What are you doing there? Just like your mother and cooperative. Come here.
Alafu mwalimu anaingia darasa.
James Giro, what are you doing there? James Giro, yesterday ulikuwa umeketi hapa, si ndio?
Ndio mwalimu.
Jana ulikuwa umeketi middle row, si ndio?
Ndio mwalimu.
Leo uko nyuma row, si ndio? Where do you sit exactly? I'm not surprised. You're like your mother. You have no stand. Kuja hapa.
Mnajua Okiya Omtatah, the activist mwenye aling'olewa meno.
Who is making noise there? Kenneth Omtatah. It is you again. I'm not surprised. Your father is a national noise maker.
Ya mwisho.
Now, this is the drama team. The drama team. Where? Who is not here? Surely. James Kalonzo, where is he? Where is James Kalonzo? He's in the class, Mwalimu. Doing what? Yesterday he was in the team, today he is not. But are we surprised? No, just like the father, today he is in, tomorrow he is out. God bless you.
Asanteni sana, hope mmejibamba. Mi nimejibamba yangu yote. You know we are in that mood of Christmas. Guys are shopping, guys are wanaenda kwa ATM na bank. There's a difference kati ya ATM ya Kisumu na ya Meru. Unajua Kisumu ATM iko na swag. Unaweka card na kuambia, "Hey, Ondiek Sibuor Mang'ang'a engineer, welcome, wachane." Unafinya 200 inakuuliza, "Are you serious?" Lakini ATM za Meru ziko na hasira. Unaweka card na kuambia, "Ai, vaite, tukukatie receipt ama utajikatia." Hope mmejibamba. Kumbukeni this Friday at the KICC tuko na the last live recording for the year mpaka next year. Sa tukuje KICC Aberdares at 6. First 100 people so ine. Yeah, tuonane hapo. Just go to KTN Crazy Comedy kwa Facebook and like our page. Otherwise, I've been your host, Fred Omondi.
Volume.
Na your salvation yako haitadunda mamu.
Iye msela sina hela.
Alikupenda
Bila hela. Iye msela sinanga hela.
Alikupenda bila hela.
Amekuwa kinihonda, amekuwa kinitesa mimi.
Sababu mimi low sina hela, mie fukara, you just imagine bado nafsi yangu.